Na desturi za Kiafrika, huyu mwanamke hawezi kuwa na feelings na mwanamke mwenzake, mwanaume hawezi kuwa na feelings na mwanaume mwenzake. Sasa wewe unapozungumzia kwamba feelings zako ni kwa mwanamke, anakutosheleza katika hizo feelings ambazo wewe uko nazo, anakutosheleza kwa kupa mapenzi ambayo unahitaji kuwa nayo.
Sana sana ni kweli kabisa, kwa sababu huwa katika hali ya mapenzi unatafuta ile safe space ama yule mtu ambaye hata kuhukumu, ambaye ana relate na wewe vizuri na anakupatia nafasi hata nawe ukaweza kuchezea hali yako vile unavyopenda na unavyotaka.
Mm. Okay. Unajua Jacinta, kitu ambayo kidogo bado inanirudisha ni kwamba wajua pale katika Biblia inasemekana vizuri sana na Mungu anasema ya kwamba hapendi mambo ya sijui nitaita usagaji. Najaribu sana kutumia maneno vizuri ili nisiweze kukwaza yeyote. Wanasema inasemekana kwamba Mungu hapendi mambo ya usagaji, na mojawapo ya yeye kudestroy Sodom and Gomorrah ilikuwa kwa sababu ya hiyo, kulikuwa na usagaji mwingi sana unaendelea hapo. So inakuwa vipi ya kwamba wewe ni mhubiri, unahubiri neno la Mungu, lakini bado pia wewe uko katika hiyo hali ya kupenda watu wa jinsia moja? Ningependa sana unipatie connection, manake wewe sasa ni evangelist, labda unajua Biblia zaidi yangu, labda kuna mahali labda Mungu ameandika akasema, except nikikupata nimekupatia kutoka utotoni, endelea nayo. But mimi kitu ambacho ninajua ni kwamba mambo ya usagaji ni kitu ambacho Mungu hapendi. So how is it ya kwamba unamuomba huyu Mungu na bado uko katika mapenzi ya jinsia moja?
Kwanza kabisa ninataka niseme hiyo jambo hata imenihuzunisha sana, maana hata katika hao wanaoitwa wachungaji ndio wanafanya hiyo hali ya usagaji sana.
Ndiyo.
Mara tunasikia wamerape wasichana, wamerape hata mabibi za watu, na imekuwa kazi kubwa duniani ni hiyo usagaji.
Tumewapata hata Catholic, kuna mwingine ambaye amesikwa jana. Yes.
Na hata Sodoma na Gomora katika context ya Biblia kulingana na Ezekiel, vile aliandika katika Ezekiel 16:49. Hiyo ilikuwa dhambi ya Sodoma wakati huo ambao Yesu hakuwa amekuja.
Yes.
Maana wakati huu Old Testament, wakati huu tunaishi under the dispensation of grace.
Wakati wa Old Testament. Ndiyo.
Na siwezi sema ni nani anafanya vibaya ama ni nani anafanya vizuri, maana judgment, hukumu iko mikononi mwa Mungu, na siku imewekwa ya hukumu kwa ajili ya kila mtu, kila mmoja kwa kazi aliyoifanya na kitendo alichokitenda. Shida kubwa ni kwamba watu wananyooshania vidole, wewe unaona ile yangu na wewe hauoni ile yako, na kila mtu katika kila anapofanya. Mungu anasema katika Second Chronicles chapter 16 and verse 9 kwamba macho yake ni makali mno, he runs to and fro throughout the whole earth looking and seeking. So anaona kila kitu na siku ya hukumu imewekwa. Kwa hivyo mimi kama mama mhubiri ningeliomba watu waache kuona wale wengine, wazingatie sana laini yao, ni kwa sababu siku imewekwa na wasikae katika nafasi, kila mtu ajale mambo yake, kwa sababu nafasi imewekwa ya hukumu na ni Mungu aliyeketi katika hiyo kiti, na Biblia inasema msihukumiane ili msije mkahukumiwa.
Kila mtu ajali mambo yake.
Watoto wako wanasemaje kuhusu jambo hili? Maanake umesema uliweza kupata watoto wako wawili vijana, wako na umri wa miaka ngapi? Wanaelewa mambo haya na wamechukulia vipi ya kwamba mama yetu ni anapenda mapenzi ya kijinsia moja?
Watoto wangu wamenikubali, maana hakuna siku waliniona na mwanaume, na nilipo come out na nikawaambia, waliniambia, "Mom, you are our mom, hakuna vile tutaweza kurule your will na vile unahisi. Kama unahisi hivyo, sisi tunaweza kubali." Maana kama binti yangu siku zote aliniona nimekaa naye, aliniona na wanawake, na ndio ninahusika zaidi katika mambo yangu ambayo nina relate now.
Okay. Okay.
Na sasa kando na hayo, labda unaweza kusema kwamba are you in a relationship saizi vile tunazungumza? Unaye mpenzi ambaye mnakaa naye na anakutosheleza na mapenzi, na watoto wako wanajua, familia yako inajua, marafiki zako wanajua?
Ninaye.
Okay. Mimi, okay. Jacinta, mimi nitakuuliza swali. Mimi unajua napenda vitu ambazo zinasema kinagaubaga. Kwa hivyo kama uko na mpenzi, Unaona vile kama mimi tuseme nikikutana na mwanaume atanipeleka out, aninunulie kinywaji, tuanze mapenzi pale, kama ni mabusu na mambo kama hayo, tuamue baby, where are we spending the night today? Kama labda nimekutana labda na mpenzi wangu ni tuseme Murkomen, nitamwambia baby take me to Kempinski.
Mm. Eh.
Unanisikia? Kama ni mtu rejareja kama Luchivya hivi, namwambia tuingie hapa River Road, tunaenda tunafanya mambo yetu. Is it the same kwenyu pia?
Hiyo ni swali umeuliza mzuri sana, maana hii ni mambo common kwa watu wote, so ni sawa, ni same.
Yes.
Mm.
It's the same thing.
It's the same thing.
Na wakati unapomwona unajua, yani vile unamwangalia kwa macho unasema oh my God, this baby of mine. Wow, I can't wait.
Mm. Mm. Mpaka roho inadunda dunda.
Roho inadunda dunda, unashindwa tutafika huko kwa room saa ngapi?
Eh.
Is it the same na nyinyi nawe pia?
Sure.
Wow.
Exactly. Exactly.
Okay.
Hata nduru pia mnapiga ile oha ah, ah.
Oh my God.
Eh. Eh. Eh.
Mimi kuna ingine sasa nitakuuliza kando, kwa sababu kuuliza hewani tena kidogo ni ngumu. Ningependa kujua ni mbinu zipi zinazotumika katika kufanya mapenzi ya kijinsia moja?
Mm. Mm.
Maanake unajua tukiwa na Luchivya anajua ni nini itafanyika.
Eh, ni common.
So yeah, it is common, but ningependa kujua katika kama ni jinsia moja, ni mbinu zipi ambazo zinatumika kimapenzi ndio niweze kukutoseleza wewe Jacinta kama mpenzi wangu?
Yes.
Katika mapenzi ni siri,
Mm-hmm.
na kwa sababu ni siri, ni ngumu sana kueleza jambo hili, maana mtu anahisi mwenyewe mpaka anatosheka.
Ndio.
Nitapenda kusema sana upande huo mwingine, maana katika ule ushirika nilio nao wa mama women share,
Ndio.
Mm.
huwa wanashare jinsi wanavyofanya vituko wasipotosheleshwa na waume zao, kwa sababu wana clitoris.
Ndio. Eh.
And when katika hiyo ndio nimekuambia ni siri, maana katika kupitia clitoris za mwanamke kuna vile anajihisi hivyo, asipofikiwa mahali pale, hata wengine husema oh, mume wangu ni suruali, mume wangu anapoa kitu yake iko lolo bido na vitu kama hizo.
Mm.
Kwa hivyo ni siri, maana kama ukiona mwanamke ama mtu ametosheka katika mambo haya, ni mtu ambaye ana amani na ni mtu ambaye ametulia.
Okay.
Swali ambalo mimi ningependa kuuliza ni swali katika uhusiano wa jinsia moja, kuna kuaga na cheating pia huko? Yani kwa sababu sisi kama mimi saa hizi niko na mke wangu na nikitembea mjini labda nione kagedem kazuri, kile tu kazuri, najipata nimeanza kuzungumza nako na nafanya wizi wa mapenzi kando. Nyinyi pia katika jinsia moja huwa pia kuna cheating huko? Mm.
Inategemea. Mimi kama evangelist, jambo ninaojua ni kwamba hakuna mtu alifunzwa mapenzi na baba yake ama mama yake. Ama ulifundishwa?
Nilijifundisha mwenyewe.
Ulijifundisha mwenyewe?
Tena mimi ni hodari wa mapenzi.
Eh.
Basi nami ni hodari wa mapenzi.
Eh.
Hivyo basi furaha yangu ni kwamba my needs are meted.
Mm.
Na kwa hiyo hiyo ni tricky, na mapenzi ni mapenzi, kuwa hayana formula, yanaanzia mahali.
Okay. All right. So Jacinta, leo mojawapo wa watoto wako, na sasa nitaongelea watoto wako vijana, aje kwako leo na kwambie, mami, mimi hata pia mimi nimeamua nataka kufuata mambo yako, so mimi nimeamua ya kwamba nataka pia mimi niko na feelings sana kwa wanaume, kwa hivyo nataka kukua ya kwamba mapenzi yangu iwe kwa upande za wanaume, na ni kijana, utaichukulia vipi? Manake kwangu mimi nafikiri hicho ndio kitu mojawapo ya zile uoga ambazo zinakuwa kwa wazazi, ya kwamba uweze kupata ya kwamba mtoto wako kijana ni anafanya mambo ya usagaji na hivyo ndio vile yeye anataka kuishi maisha yake. Ningependa utueleze, ukipata ya kwamba mtoto wako amekuambia hivyo, utahisi vipi?
Akikama up na niambie kweli ameamua, the word nimeamua, nitampa safe space na ataweza kujieleza na kufanya kama vile ameamua. Ndiyo maanake hata Biblia inasema vile uvyo uko, the way you are, who you are. Mtoto huyo nitamuelewa kwa sababu hata mimi kama mama yangu angenielewa kitambo, singeteseka na singeumia katika hali ya ndoa. Hivyo akiamua na ajieleze kweli kama mwanaume, hivyo ndivyo anataka. Maana eneo kubwa ya mwanadamu ni juu ya maamuzi yake mwenyewe. Hata Mungu ametupa free will to choose and to do what we want.
Juu hata ninapohubiri Injili, hakuna siku nimechukua nyeunyeu kuforce people wapate kufanya vile ninawaambia ama vile ninataka. Ninaachilia ili achague mwenyewe.
Okay.
Hivyo basi nitawapa hiyo nafasi, sita
Discriminate.
discriminate na sitamjudge, nitampa hiyo nafasi ili apate kuendelea ajionee mwenyewe.
All right.
Okay. Kuna group hapa Kenya ambayo inaitwa LGBT. Wanaitwa lesbian, gay, bisexual na transgender. Iko hapa hapa Kenya. Sijui kama labda umeweza kukutana nao mkaketi chini mkakuja kusea vile unasema women sea. Sijui kama umeweza kuketi chini nao ukuje kujua vile yale ambayo wanapitia, yale challenges na mambo kama hayo, ili muone vile mnaweza kusaidika.
Asante kabisa. Nimekutana nao na nimekwisha kutana na wengi na kuwaleta karibu na wao ili wapate kupata mahali pa kupata safe space, yaani mahali wanaweza pata mtu wa kuwasikia, mtu mwenye amepitia kile amepitia.
Okay. Okay.
Nimekwisha kutana nao.
Okay.
All right. Naona dakika zimebaki.